Je, unamvutia mume wako? Je, bado unavutia? Wewe ni mke uko ndani ya ndoa, unavutia bado? Ziko sababu nyingi ambazo zimekuwa zikichangia wanawake sisi kujikuta kwamba tumepoteza ile hali ya mvuto, hatuvutii tena waume zetu. Na hizi sababu nimeziweka katika makundi sita. Kundi la kwanza nimeisha lifundisha. Sababu ya kwanza, ukiingia kwenye mitandao, ukiingia kwenye YouTube page yetu Futa Talaka, ingiza tu neno Futa Talaka, unatuona, utaona hiyo sehemu ya kwanza, somo la kwanza, habari ya mvuto. Je, unamvutia mmeo? Sehemu ya kwanza. Na leo tutaenda kuangalia sehemu ya pili. Sehemu ya pili inaeleza sasa kitu kingine ambacho ni muhimu kiwepo ili wewe mwanamke uwe katika hali ambayo unamvutia mume wako tena, ikimaanisha kwamba kipindi alipoamua kwamba wewe ndio mwanamke anayetaka kumuoa, aliona kwamba wewe unamvutia, na ikimaanisha kwamba hivyo vitu ambavyo yeye aliviona kwamba wewe unamvutia. Wakati mwingine tunawaza tu kwamba huyu mwanamume alikuja kwangu akanitafuta mimi, alikuwa anatafuta mke. Ni kweli na yeye anajua kwamba alikuwa anatafuta mke, lakini kitu ambacho wakati mwingine hata yeye alikuwa akijui, alichokuwa anatafuta kwako sio mke. Alichokuwa anatafuta kwako ni furaha, alikuwa anatafuta raha, alikuwa anatafuta mvuto, alikuwa anatafuta utulivu. Vitu vinne: anatafuta furaha, raha, mvuto, utulivu. Yaani alivyokuwa anakuona tu unapita kila mara, anatamani kuja wala wakusalimie, kwa sababu ulikuwa hivyo vitu vinatoka ndani yako. Kiingereza wanasema vina radiate, vinatoka ndani yako, anaviona kwamba wewe unavyo. Ndio maana alikuwa anakufuata, anakufuata mara nyingi, anatamani kuwa karibu na wewe kila mara, unamvutia. Na kule kumvutia ndiko nguvu ambayo inatakiwa iendelee kuwepo ili kushikilia mahusiano yenu. Na iko namna ambayo hiyo nguvu huwa inaharibiwa, tumeiongea kidogo kwenye sehemu ya kwanza. Lakini iko namna ambayo pale ambapo hii nguvu imeharibika unaweza kuijenga. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke upo ndani ya ndoa, umefika mahali unaona kama yani humu ndani hata hakuna mwenye hamu na mwenzie. Yaani unaona kabisa mimi mwanamke sina hamu ya mume wangu. Yaani ni basi tu wanasema Waswahili wanasema yamebaki mazoea. Mwanaume naye anaona sina hamu hata ya huyu mwanamke, lakini basi tu inabidi tu nirudi nyumbani. Kama upo kwenye hali hiyo, viko vitu sita unaweza ukafanya vikasaidia kabisa kurejesha ile nguvu ya mvuto ili muendelee kuwepo pamoja kwa namna ambayo mnafurahiana wote wawili. Amua kwamba mimi niko salama. Yaani amua tu kuiweka kwenye akili yako kwamba mimi niko salama. Yaani fanya maamuzi ya ndani kwamba nimeamua kwamba mimi niko salama. Kwa hiyo unaweza kuwa wewe ni mwanamke uko pale ndani ya ndoa yako na kila mara ukikaa unakuwa na wasiwasi na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo vinakusumbua. Wakati mwingine unawaza huyu mwanamume kweli bado ananipenda? Wakati mwingine unawaza huyu mwanamume au ameenda kwa mwanamke mwingine. Wakati mwingine unawaza hivi tutakuwa na maisha ya kuweza kutunza watoto wetu baadaye. Yaani una mawazo mengi yanakufikirisha kichwani. Sasa inabidi upambane na hayo mawazo ili uamue kwamba mimi niko salama. Yaani akili yako ijifunze kupambana na mawazo ambayo yanafanya akili yako haitulii, haionji usalama, haionji kwamba uko salama. Fanya maamuzi ya ndani kwamba mimi niko salama. Na kwa wale ambao tunaliamini neno la Mungu, liko wazi kabisa, linasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Yaani amua kuishi kwa imani kwamba Mungu yupo, Mungu atanisaidia. Mimi niko salama. Niko salama kwa sababu Mungu ananisaidia. Niko salama kwa sababu huyu mwanaume mpaka ameamua kuja kunioa, maana yake ameona mimi ndio mwanamke mzuri kuliko wengine. Niko salama, amua kwamba niko salama. Na tatizo ni kwamba ukiwa katika hali ambayo wewe hauna maamuzi ya kumaanisha ya ndani kwamba mimi niko salama, kinachotokea ni kwamba mwili wako hauwezi kurelax, Kiingereza wanasema. Mwili wako hauwezi kujiachia. Mwili wako hauwezi kupata raha. Mwili wako hauwezi kufurahia. Kumbuka kwamba kama wewe ni binti, kijana atakayefikiria kukuoa wewe ni yule ambaye akikutazama atakuwa anakuona wewe ni mtu ambaye mwenyewe jinsi ulivyo una raha, Una furaha, una mvuto, una utulivu. Kwa anachofuata kwako ni hivyo, na hivyo ndio vinavyomvuta, ndio vyenye nguvu ya mvuto. Kwa hiyo sasa usipoamua kwamba niko salama na kuilazimisha mwili wako ukubali kwamba niko salama, sio rahisi kwamba hivi vitu vinne vikaonekana, vitu ambavyo bila shaka hata wewe mume wako aliviona kwako, ndio maana ukawa unamvutia akawa anakuja kwako, kukawa na nguvu ya mvutano kati yako na mume wako, anakuvutia na wewe unamvutia, anakuja kwako, yeye ndo anayekufuata, kakufuata, kakufuata, kakufuata mpaka ukaelewa ajenda zake, kakufuata mpaka mkaanzisha mahusiano, kakufuata mpaka mkakubaliana kuoana. Kila mara natamani kuwa na wewe, ni kwa sababu ya hivi vitu vinne. Sasa usipolazimisha akili yako, ufahamu wako, hisia zako kuamini kwamba niko salama, sio rahisi ukawa ni mtu mwenye hii raha, mwenye hii furaha, mwenye huu mvuto, mwenye huu utulivu, mwenye hii amani ambayo inamvutia mwanaume. Na matokeo yake usipokuwa na kuilazimisha fahamu zako, kuilazimisha akili zako kwamba mimi niko salama, utajikuta sasa unaruhusu yale mawazo, badala ya kumtwika Yesu fadhaa zako, badala ya kwa imani yako kumwachia Mungu fadhaa zako na kuamini kwamba mimi niko salama, ili uishi kwa furaha na umvutie mume wako awe yeye mwenyewe anakuja kwako, utajikuta wewe ndio unayemkimbiza mume wako. Badala yeye kukukimbiza wewe, wewe ndio unamkimbiza yeye, kwa sababu unakaa hujiamini kwamba mimi niko salama. Matokeo yake unawaza labda yeye ananisaliti. Inawezekana hajakusaliti, lakini unawaza kwamba yeye ananisaliti labda. Matokeo yake wewe ndio unayemfuatilia muda wote, yani ni kama polisi fulani hivi. Ametoka tu sasa hivi unamuuliza uko wapi, umefikia wapi, uko na nani? Wakati mwingine unatengeneza utaratibu wa kumfuatilia huko alikoenda. Wakati mwingine anaondoka, wewe huwezi kuendelea na shughuli zako, na wewe unatafuta bodaboda unamfuata, labda asije kuwa ananisaliti. Kwa sababu tatizo ni kwamba wewe ndani hujaweza kuchukua juhudi za kujiaminisha kwamba uko salama. Ninaomba leo katika hiki kitu cha pili, pambania kujenga ndani yako kwamba mimi niko salama. Na kama kuna yale mawazo yanayokuja, usiyaruhusu kwenye akili yako. Usiyaruhusu kwenye akili yako, kwa sababu yanaweza kukutesa kwa kitu ambacho hakipo. Yanaweza kukutesa kwamba mume wako anakusaliti wakati hajakusaliti, wewe ukawa unaumia bure. Kwa hiyo pambania kwamba mimi niko salama. Niko salama. Jifundishe kwamba mimi niko salama. Yale uliyojifunza siku zote ambayo yalikuwa yanakupa kukimbizana muda wote, kama ni mtu anayekimbizana na vitu gani, wakati mwingine Biblia inatuambia tunakimbizana na upepo, ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Jifunze kwamba mimi niko salama. Hili ni jambo la pili muhimu ambalo ukiamua tu kujifunza na kila mara ukawa unajiambia mimi niko salama, mimi niko salama, mimi niko salama, niko salama, hilo jambo litakufanya tena utengeneze ule mvuto. Utengeneze ule mvuto. Yaani mvuto hapa ni ile hali ambayo itakuwa inajitokeza nje, nguvu ambayo inajitokeza nje kwa namna ambayo nimeieleza, hali ya furaha, hali ya raha, hali ya kuvutia, hali ya utulivu, hali ya amani itajitokeza tena na itaanza kumvuta mume wako kwako. Utajikuta kama unampigia mume wako ili kumuuliza uko wapi, unamuuliza kwa kujua tu pengine usalama wake, yuko wapi, hivyo tu, kwa kupata tu taarifa, sio kwa kujihangaisha kwamba unajifikiria hauko salama. Na kama wewe ni binti, basi tambua haya mambo, pamoja na wewe kufanya kazi kwa bidii, pamoja na wewe kuwa na heshima, kuwa na nidhamu, vitu hivyo ni vya msingi sana, lakini ni muhimu uwe katika hali hii ya kujiona uko salama, wala usiwe unapapatika na kuhangaika kutafuta mwanaume.